Kwenye maisha ya rohoni, kwenye maisha unaweza ukafanya vitu vikubwa kwa muda fulani ambavyo hujawahi kuvitumikia kwa ukubwa. Elewa vizuri point. Unaweza ukajikuta umeokoka tu, maisha mazuri si haya hapa Bwana, amani si hapa Bwana, amani si hapa Bwana, furaha si hapa Bwana. Yaani ndio umeokoka tu, unashangaa ukiweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wanapona. Ukiomba ratasa, network zinakamata, unanena kwa lugha, network zinakamata, antena inakuwa wapi? Unanasa mawimbi, ukitembea unasikia kabisa kama mimi mtoto wa Mungu hivi, si ndio? Una experience maisha fulani mazuri, ladha fulani ambayo unaona yes, huu si ndio wokovu Bwana. Alafu nashangaa baada ya muda hiyo hali inakuja nakata vu. Amani ya wokovu hakuna, furaha ya wokovu hakuna, ile hamu ya kuendelea katika Mungu hakuna. Jamani, nini shida kwenye maisha ya Mkristo? Kuna wakati utafanya vitu ambavyo ni vikubwa kuliko upako ulionao. Utaongea vitu ambavyo ni vikubwa kuliko maarifa ulionayo. Utaombea watu utapona, utafanya miujiza katika namna nyepesi kabisa na hujatumikia hiyo level. Ila umejikuta tu uko nayo hiyo level, uko nayo. Ukiombea wagonjwa, jibu swali, wanapona. Ukiombea mtu biashara yake inuke, inainuka. Ukiombea ndoa yenye shida, inakaa sawa, si ndio? Alafu baada ya muda kila kitu kinakuwa zwi, kinakuwa chini. Unaombea mtu kupona, kashishe. Ulikuwa ukiweka tu mara moja hivi pa, mtu anapokea. Ulikuwa ukimwomba tu Mungu, najaribu ili hapa, naomba liishe, ghafla limeisha. Ila kuna hapo katikati unashangaa kuna ukame wa hali ya juu sana unapita. Mwite Mungu na wewe wapi? Fanya unachofanya wapi? Kalale kanisani wapi? Kesha wapi? Ladha kuendana na wokovu inaisha. Tamaa yote inafanyaje? Inaisha. Unajua maana yake ni nini? Unajua ladha ya mua? Unajua ladha ya mua? Ni kwa sababu uliwahi kufanyaje? Kula. Unajua ladha ya sukari? Ni kwa sababu uliwahi kufanyaje? Kulamba. Unajua ladha ya asali? Kwa sababu uliwahi kufanyaje? Ladha ya maziwa unaijua? Kwa sababu uliwahi kufanyaje? Ladha ya soda unaijua? Kwa sababu uliwahi kufanyaje? Kwa Mungu alikuwa anafanya hivi. Mungu alikuwa anakuonyesha huku ndiko nakotaka kwenda wewe. Nataka uje kwenye hii level ya utukufu huku juu. Ukiomba mara moja, nimefanya. Ukimwombea mtu mara moja, nimefanya. Ukipita kwenye ugumu fulani ukiniita, nafanya. Huku ndiko ambako nataka uje uishi. Kwa Mungu alikuwa anafanyaje? Alikuwa anakuonjesha. Alikuwa anafanyaje? Sasa si ushaonja? Si ushaonja? Sasa nguvu yake anaiondoa, anakuachia ladha ndani mwako. Unabaki na nini? Ladha ya kuombea mtu akapona, naijua ni siijui? Naijua. Mtu anakuja, sijiwezi, unaweka mkono katika jina la Yesu, anapona. Ladha yake unaijua huijui? Sasa unamwombea haponi. Ladha unaijua huijui? Sasa Mungu anachokifanya na kuachia nini? Ladha. Kwamba mimi sikupi vitu bwerere huku, nataka uvilipie gharama. Gharama ni nini? Funga, omba, ishi maisha matakatifu, nitafute kwa bidii. Kwa Mungu alikuwa amekupa tu kaonjo kwamba hii level ndiko nakotaka uje uishi. Kuna level ya utukufu huku juu, level ambayo ukiniomba mimi nakuja nafanya, ndiko ambapo nataka uje ukae huku juu. Lakini huku juu huji kizembe, unakuja kugharamia. Mwaka wa kwanza kimya, mwaka wa pili kimya, mwaka wa tatu kimya, mwaka wa nne kimya. Umeachiwa nini? Sema ladha. Umeachiwa nini? Sema ladha. Kwa ladha na kusaidia kumtafuta Mungu kwa bidii, unafunga. We mama, huchoki kumwomba Mungu? Kuna hali naiona, kuna ladha naijua, naitafuta. We mama, huchoki kumwomba Mungu? Hapana, kuna ladha niliwahi kuionja, kuna hatua nimewahi kufika, natafuta ile hatua. Mungu anaacha ile ladha ili iweje? Uendelee kuitafuta. Mwaka wa 7 Mungu anatokea ndani yako. Ile level ulikuwa unaiona inakuwa ndio maisha yako sasa. Huhitaji kuomba vitu vifanyike, ukiwepo wewe vitu vinafanyika. Kwa hiyo Mungu anatuachia nini? Ladha. Huwezi kuwa na ladha ya kitu ambacho hujawahi kukionja. So Mungu anakuonyesha kwanza, huku ndiko ambako nataka uje uishi. Level hii huku juu. Unaniita nafanya, lakini sio bwerere. Lazima unitafute kwa bidii. Kwa hiyo ukimtafuta kwa bidii, ile hali inakuja na kaa ndani yako sasa. Kuna sehemu nyingine unahitaji kuomba. Kuna mazingira ukifika ni level ya maisha unaishi humo. Unaelewa vizuri? Mwanafunzi anajifunza A, E, I, O. Kuna muda ukifika hajifunzi A, E, anajua kusoma sentensi nzima. Ule ufahamu unakaa wapi? Huku ndani. Kuna kumtafuta Mungu, alafu kisha mpata unamdhihirisha. Sasa hivi sisi hapa wote pamoja na mimi bado kwenye level ya kufanyaje? Ya kumtafuta Mungu. Hata mimi bado sijafika level ya kumdhihirisha Mungu. Miujiza hata ambayo nafanya leo kwa jina la Yesu bado kwangu ni nini? Ni ladha, naachiwa ladha. Nimtafute Mungu zaidi. Ifike mahali usiombe. Imagine Petro anapita tu jamani. Peter anapita tu. Peter anafanyaje? Anapita tu, kivuli chake kinaponya wagonjwa. Kwani alikuwa na taarifa? Yaani imagine Petro anapita zake tu, hana hata habari. Yuko anapiga zake hatua zake. Wagonjwa hawahitaji kumgusa Petro. Wanakaa na vizia nini? Kivuli.
Hivi unaona muujiza ulivyo mkubwa? Yaani mtu anavizia kivuli, sina haja na Petro, anaendelea na shughuli zake. Lakini mimi naangalia kivuli kiko wapi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama kivuli kiko huku, mimi nakimbilia kwenye kivuli, kinipitie tu. Kivuli kinampitia mtu anaponya. Petro alikuwa hajui. Walioshuhudia ndio waliokuwa na observe ndio wakasema, "He, kivuli cha jamaa kinaponya wagonjwa." Petro alikuwa na taarifa, maana yake utukufu umeshakaa kwenye level zake. Acha kujidharau, acha kuwa mnyonge. Acha na ujinga wa kujidharau. Yaani una pumzi ya Mungu ndani yako, umeachiwa ladha. Na hii ladha unaweza useme umefanya wewe. Si umepata nafasi ya kuona? Jamani, nyinyi hamjawahi kuona miujiza inafanyika kwenye maisha yenu, hamjawahi kuona? Ile ni nini? Ni ladha. Tafuta ikae ndani mwako. Tafuta. Tafuta ikae ndani mwako. Na inawezekana. Umepewa hii neno la Mungu, sio ili ulitumie likupe muujiza, likupe taarifa namna ambavyo wenzetu walitembea na Mungu kwenye kizazi chao. Ukishajua haya mambo, wewe ndio ukamtafute Mungu kwenye kizazi chako.